Hii ni gazeti la Jamvi la Habari Spoti. Wamesajili pia mshambuliaji mwingine Alex Ngereza, Fredi Michael Kwablani mwenye umri wa miaka 25. Takwimu zake zinatisha. Sio umeziona Alex? Takwimu zake unaambiwa zinatisha. Huyu bwana anaongoza chati ya ufungaji bora kwenye ligi kuu ya Zambia ambako pia ndo alitoka kina Kennedy Musonda, eh? Si ndio? Ligi hiyo hiyo ndo aliyotoka. Hapa pia inatajwa mshambuliaji mwingine. Sasa hapa washambuliaji wawili wameongezwa, kwa hiyo moja kwa moja hapa lazima kuna mshambuliaji anatoka.
Kuna watu wanakatwa, sio mmoja hapo.
Kwa hiyo hapo wawili eh?
Sasa unaongeza forward line wawili wa kigeni, maana yake ni nini?
Kwa hapa sasa hivi maforward wa kigeni Simba kuna Moses Phiri, si ndio? Kuna Hian Baleke, Willy Essomba Onana, au ni Kwame Kramo.
Jean Baleke, Onana, Klamo.
Hapa Alex.
Hapo naweza Klamo akampisha Bubakar Sall.
Alafu Kramo si nilisikia wanasema atakaa nje mpaka akikaa sawa.
Yeah, atampisha Bubakar Sall.
Okay.
Alafu pia kwa hao wawili sasa.
Mimi kuna vitu kidogo vinanishangaza.
Vitu vinakushangaza?
Mimi kwa kitu kidogo kinanishangaza hapa kwenye klabu ya Simba. Yaani wanasajili sana wachezaji wengi, lakini yani sioni ile picha ya nini ambacho wanakitaka. Unajua Moses Phiri ana magoli 3 mpaka sasa kwenye ligi, lakini hachezi mara kwa mara. Jean Baleke anafikiri goli 6.
9 nadhani.
Na amepita.
6 9 nafikiri.
Amepita eh?
Amepita.
Sina lakini tutaiweka
Okay.
Goli 9.
sawa hiyo, hamna shaka.
Yeah.
Sawa, ana zaidi ya magoli 6 kwenye klabu ya Simba. Hawa ni watu ambao wanaongoza kwa kufunga magoli kwenye klabu ya Simba mpaka hivi sasa. Lakini ndio wachezaji ambao wanatajwa kuondoka kwenye klabu ya Simba mpaka sasa. Wanaleta washambuliaji wengine wapya ambao nao haujui kama wataweza kuzoea mazingira ya Tanzania kwa haraka ama hawatazoea mazingira ya Tanzania kwa haraka. Kama watazoea mazingira ya Tanzania kwa haraka unaweza ukafanikiwa. Lakini kama watashindwa kuzoea mazingira kwa haraka, kuna ugumu hapo, unaweza usifanikiwe kwa haraka. Maanake ni kwamba huu usajili ambao Simba mmeufanya sasa hivi wa kuingiza washambuliaji wawili kwenye kikosi, huu usajili ulipaswa kufanyika mwanzoni mwa msimu wakati timu inafanya maandalizi kuelekea msimu mpya, lakini sio wachezaji ambao walipaswa kuingia dirisha dogo. Dirisha dogo walau waingie hata mmoja ili kutengeneza combination ya wale ambao wapo kwenye timu, kwa sababu ukiingiza washambuliaji wawili wapya kwenye kikosi, maana yake inabidi tena timu ianze ibadilike, ianze kucheza kuendana na wale washambuliaji waliopo ili magoli yaweze kupatikana, kwa sababu ndio ambao wanapaswa sasa kuibeba timu kwa sasa.
Lakini Alex, inawezekana ndo mahitaji ya mwalimu unafanyaje? Na pia hapa Jean Baleke naona na jumla ya mabao 8 mpaka hivi sasa. Inawezekana ndo mahitaji ya mwalimu.
Of course ni mahitaji ya mwalimu, lakini tunaangalia na timu ya Simba jinsi ilivyo na kocha jinsi anavyofundisha timu na jinsi ambavyo Simba na mashindano ambayo Simba wanaendea. Unajua, sizungumzi Simba ikiwa na kocha mwingine, naizungumza Simba ikiwa na Benchika huyu huyu. Sio kwamba naizungumza labda Simba hiyo kwa sio na kocha gani huko, ni kocha huyu huyu. Manake namna ambavyo Simba tu inacheza chini ya Benchika inahitaji zaidi kutengeneza muunganiko wa washambuliaji na viungo, kujua nini ambacho wanakitafuta wao kwa pamoja, kuwatengenezea linki ya pamoja ili magoli yaweze kupatikana. Sasa kama wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga magoli kwenye club wanaonekana hawafai chini ya Benchika, anahitaji washambuliaji wengine wapya, ataweza kweli kuwaunganisha hawa washambuliaji na viungo kuwa kitu kimoja? Ni swala lingine ambalo tunapaswa kujiuliza, kwa sababu huyu ni kocha ambaye hatujui atakaa Simba kwa muda gani, na huyu mchezaji anavyosajiliwa anapewa mkataba na club, sio kwamba kocha akiondoka ataondoka naye, mchezaji atabakia kwenye club.
Okay.
Na tayari kwa wakati huu Simba ina wachezaji ambao wanafunga magoli, ambao msimu uliopita wamefunga magoli, msimu huu wamefunga magoli. Maana yake kitu ambacho kinamisi hapa ni namna ya kuwatengenezea muunganiko viungo pamoja na washambuliaji. Turudi nyuma kwa Robertinho. Robertinho pamoja na kwamba timu ilikuwa inaruhusu sana magoli, lakini timu ilikuwa inafunga sana magoli. Maana yake kilichobadilika sasa hivi ni kwamba timu imepunguza kuruhusu magoli mengi kwenye michezo rasmi, lakini imepunguza kufunga magoli mengi. Maana yake shida imehama kutoka kuruhusu magoli imeenda pia kwenye kuto kufunga magoli. Unaona kitu hapo eh? Unaona tofauti hapo ilipo eh? Maana yake ni kwamba bado Benchika kama coach ameshindwa kutengeneza muunganiko mzuri wa viungo wake na washambuliaji ili magoli yaweze kupatikana kwa wingi. Sitaki kuamini kama Jean Baleke ameisha kiivo, yani ndani ya mwezi mmoja tu amekuwa mchezaji wa kawaida. Sitaki kuamini hicho kitu, na sitaki kuamini kwamba yani Moses Phiri ndani ya miezi 4 tu 5 amekuwa mchezaji wa kawaida kwenye timu, yani hastahili tena kucheza kwenye klabu ya Simba. Yani sitaki kuamini hivyo vitu kabisa, kwa sababu tunaona kile ambacho anakifanya. Moses Phiri kama alikuwa anapewa nafasi na hafungi magoli, ningerudi nyuma nikakunja mikono nikasema okay jamani, huyu mtu aondoke. Lakini unaona nafasi chache ambazo anapewa kucheza, Anacheza anafunga magoli. Maana yake ni nini? Kama mtu anafunga magoli, wewe mwalimu kaa sasa, kabla hujaenda kutafuta mshambuliaji mwingine, kwanza turejeshe huyu mtu kwenye system ambayo itamfanya hayo magoli machache ambayo anafunga yaongezeke zaidi kabla hatujaenda kutafuta mshambuliaji mwingine. Lakini bado hicho kitu kwa kocha kinaonekana kimeshindikana. Yaani ameshindwa kumrudisha Jean Baleke aendelee kufunga magoli mengi zaidi. Unajua magoli 8 ambayo Jean Baleke amefunga, unajua sio msimu uliopita, unajua. Unajua tunazungumza msimu huu unajua. Yaani tunazungumza miezi miwili tu tangu Robertinho ameondoka ndo magoli amekata. Yaani kweli ndani ya miezi miwili mshambuliaji hafai tena, ni wa kumwacha. Mtu ambaye amefunga magoli 8.
Na michezo katika miezi miwili mechi
Hakuna.
Kwa hiyo
chache zimechezwa.
Hakuna hicho kitu.
ALEX NGELEZA tunaweza kusema pia naona ungana kwamba inawezekana tatizo kwa upande wa Simba hivi sasa kwenye nyakati hizi eneo la ushambuliaji hivi, inawezekana shida isiwe wachezaji, shida ni mwalimu.
Sioni shida ya Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa mchezaji mmoja mmoja. Naiona shida ya Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwenye
Kwa hiyo shida unaiona kwa mwalimu.
System.
muunganiko wa timu kwa washambuliaji na viungo kwenye kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Kuna wakati kweli nafasi zinatengenezwa, unaona mshambuliaji anakosa, lakini sio mshambuliaji atakuwa, yani kuna hizo ni nyakati ambazo mchezaji yote duniani anazipitia. Anaweza kuwa bora hata kwenye michezo 16, lakini ikafika wakati hata mwezi mmoja hivi akapitia wakati mgumu. Msimu uliopita Jean Baleke nani Fiston Mayele alifunga goli 11 akastaki karibia mwezi mmoja, sijui chezo karibia mechi 6 hajafunga.
Akastaki kwa muda.
Lakini baadaye unaona alirudi akafunga akamaliza msimu na goli 17. Ni vitu ambavyo vinatokea kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuamini ni kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani ya Simba sisi hatukijui uko ndani, ambacho kinatafuna wachezaji, ambao wachezaji wanatumika kama chambo.
Sawa, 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 hamna shida ALEX NGELEZA.
TV3, TV3, game on.